Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu, na siku ya leo kichwa cha ujumbe ni Giving Releases an Open Heaven Climate. Wakati unapeana, basi mbingu yako inafunguka na unapokea climate ambao ni ya mbinguni. Na hii ni nzuri sana ikiwa hii ni silaha au ni mbinu itanisaidia mimi mbingu yangu ifunguke, basi nitaachilia. Na watu wakisikia kuachilia au kupeana, mtu anafikiria ni pesa, ni sawa. Lakini Mungu Baba, Yohana 3 Injili mstari wa 16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whomsoever believeth in him will have eternal life. Baba akaachilia mwanawe wa kipekee ili awaye yote ambaye atakaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu apate uhai wa milele. Baba akaachilia, akawa kwanza kupeana. Na ndiposa hata wale ambao hawajaokoka husema kutoa ni moyo. Ikiwa moyo wako haina ile shauku ya kutoa, shauku ya kurelease, kuachilia, basi huwezi ukapeana. Huwezi. You cannot be a giver. Na Mungu amefanya maisha wapendwa ikauke kwa sababu ya kutopeana, kutoachilia. Mbingu inakuwa mawe, mbingu inafungikana. Yule mtu amekaukiwa kwa sababu mikono imekuwa birika, hatoi. Hata ukiuliza ladies walio hapa, walio nyumbani, hamna mtu ako na birika. Ipigwa marufuku kwa sababu ilipea wamama kazi nyingi. Anatafuta ile bottle inaitwa bottle brush. Hii kitu kanakaa hivi, inaweka chafu, inafungikana, inafanya mtu mama awe mchoyo. Unaweka glasi moja ni kama unawekea bucket. Birika ni kama unatumia dakika kama 10 kuweka na iko nusu glasi. Uchoyo. Wamama akaipiga marufuku, wakaleta thermos. Na sisi lazima tupige hiyo marufuku, tuachilie, tupeane. Ndio mkono sema Baba katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba katika jina la Yesu, kaisaidia roho yangu nikawe mpeanaji, nikatoe, kwa sababu ulikuwa wa kwanza ukaachilia mwanao wa pekee, nami nikuige Baba. Kanisaidie Roho Mtakatifu nikatoe ili nibarikiwe. Amen. Kiachilia mbingu inafunguka, the heavens opens. Na hakuna jambo mbaya wapendwa kama kutembea chini ya mbingu iliyofungikana. Inakuwa na ugumu kila upande. Uendao mahali yote umekaukiwa, kifedha umekaukiwa, biashara inaanguka, kilimo inaanguka, mahali umeajiriwa bosi hataki kukuona, ni kama uso wako una kisirani, hutaki kuonekana na mtu awaye yote. Lakini lazima tuelewe nyakati tunaishi ni nyakati ambayo Roho Mtakatifu yatawala. Tumeambia vizuri sana Yohana Injili 7:38, wote ambao waaminio Kristo ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima zitadondoka. Rivers of living water will flow. Ikiwa unatembea mahali pamekaukiwa, na achilia maji ya uzima. Mahali kulikuwa na magonjwa, na achilia uponyaji, maji ya uzima watu unawanywesha. Ikiwa hawajaokoka wanapokea Yesu mara moja. Yaani unapata kibali, unapata kupendeka. Haleluya. Hata ukiwa mama, sio kukaa ndani ya nyumba bila maji ya uzima. Beba hiyo maji ya uzima, hutakaukiwa. Mzee akiingia hatakuwa akiona nyanya yake, atakuwa akiona bei. Bei yako atakuwa akiona bei, na mambo itakuwa sawa. Haleluya. Hebu tuchangilie Yesu katika jina la Yesu. Tupeane, tuachilie, takuwa watu kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Na hii ni jambo nzito sana wapendwa, hii ni jambo nzito sana. Giving.
Inakuanga nzito sana, lakini kwa mapenzi, kwa msaada wa Mungu tutapeana. Luke 6:38, give it shall be given unto you. Achilia, wengine wataachilia kwako. A good measure, kipimo kilio sawa sawa, pressed down, kiwa kimechindiliwa, kinamwagikia, overflowing, shall men praise in your bosom. Watu wataleta kifuani chako, si mapepo, si Mungu, watu. Hatuachilii kwa mapepo, hatuachilii kwa Mungu, tunaachilia kwa watu, tunapea watu. Naye Mungu ameweka kanuni, principle, ukiachilia naye Mungu ataamuru watu kwa njia zake. Ambia jirani yako, kwa njia zake. Haijalishi ni wale unaona na macho, haijalishi ni wale wako katika akili zako, hapana. Mungu kwa njia zake ataamuru watu wataleta kifuani chako. Na inamalizia kusema nini? Luke 6:38. Kile kipimo upimacho nacho ndicho kitakurudia wewe. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa umekujamana, chochote kikaletwa kifuani mwako kimekujamana. Achilia kwa roho safi. Ambia jirani yako, kuwa na roho safi, ukiachilia. Achilia, give it shall be given unto you. Hii ni kanuni, ukipeana nawe utapewa. Sasa nikiwauliza tu, sitawauliza. Ni wengi sana hukaa bila kupokea kutoka kwa watu, si kutoka kwa hewani, kwa watu, kwa sababu na wewe huachiliagi. Ikiwa kuna Kiswahili kama hiyo, you don't release, unakaa hivi tu. Ukikaa tu hivi, naye Mungu ataweka watu wakae hivi kwako, na ni hatari sana, kwa sababu kila mtu ako na hitaji. Haleluya!
Amen.
Kila mtu ako na hitaji, na ukiachilia, naye Mungu kwa hekima yake anaamurisha watu wanakuletea wakati tu ambao uko na hitaji. Haleluya!
Amen.
Ile kiwango, the level iliyo ndani ya roho yako ya kupeana, ya kuachilia, hiyo hiyo tu ndio Mungu anaamuru watu wakuletee. Hey, Mungu hajanipa. Si Mungu, mbingu yako ni wewe umefunga. Si Mungu anisaidie na akusaidie, tuashirie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu hapeanagi kwa sababu ako nazo. Hapana. Ndiposa nimesema si ni moyo.
Mm.
Na ukiona hitaji, Mungu ameshaiona na atafuata hiyo tendo, kitendo umefanya, na atamuru wengine, na wewe hitaji yako waje wazibe hiyo hitaji. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji fulani, sitaambia ni nani. Akawa ameenda hosi, akalazwa hospitali. Watu wakafurika, sio watu wa nyumba yake, watu. Ambia jirani yako watu. Kwa sababu na yeye alifurika kwa watu wakati walikuwa na shida. Halo?
Hello.
Umenielewa?
Mm.
Ukitaka watu wafurike kwako, na wewe furika, wafurikie kwao wakati wako na shida. Hebu sikia. Hakulipa bili ya hosi, ililipwa. Hakulipa, ililipwa. Kutoka hosi watu walikuwa wamejipeana, ni watu kama tatu, magari ilikutana pale. Ni mimi, ni mimi. Imagine. That is God.
Amen.
Alibebwa na magari tatu. Yaani alikuwa ndani ya moja, hizi zingine zilikuwa zinaitwa kwa nini? Jessica. Mwana wa mfalme. Hey! Mwana wa mfalme. Kwa sababu ya kitendo chako Mungu anaamuru watu. Wakampeleka mpaka nyumbani. Hata jana nimeongea na yeye. Anambia Hebu niongee na hawa watu. Tunaongea dakika mbili. Hebu niongee na watu wamekuja. Yaani watu wanafurika. Watu wanafurika. I think God is a good God. He's a good God. Kama tukijua njia zake, things are going to be very good. Hallelujah.
Amen.
Sijui wewe ungependa nini? Watu hanipendi, hawakujangi. Wewe unawapenda. If you don't release, na hii kanuni ni ya maana sana, hii kanuni inafungua milango ambayo imefungwa na zile nyororo kubwa zinararuka. Kaka, mwana mfalme anapita. Hata wewe ombea mtu, wakati utakuwa mambo mazito, Mungu anaamuru watu wanakuombea. Haleluya.
Amen.
Lakini ikiwa ajenda yako ya maombi hakuna mtu mwingine, ni mimi tu, unaniombeaga tu, unajiombeaga tu. Au ni kujiombeako? Ni wewe tu. Kila wakati ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Give people prayer. Panda maombi. Kutoa ni kupanda. Ambia jirani yako kutoa ni kupanda. Ukipeana umepanda. Hallelujah.
Amen.
In the book of Genesis 8:22, while the earth remains, seed time and harvest time, cold and heat, summer and winter, and day and night shall not cease. Hebu sikia. As long as the earth is intact, madamu dunia hii haija collapse, haijaondoka, kutakuwa wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kutakuwa wakati wa joto na wa baridi, wakati wa furaha, wakati wa huzuni. Kwa hivyo ile jambo nimeona siri sana ni ya kwamba hakuna wakati kupanda na kuvuna itaondoka. Na hii ni majira ambao wewe ndio utataka kupanda, wewe ndio utataka kuvuna. Hakuna mtu atakuwekea hii ndio majira ya kupanda, hii ndio majira ya kuvuna. Na wewe ndio unajua mbegu yako ni gani. Hakuna mchungaji atasimama hapa vile najua theology kidogo akwambie sasa ni wakati wa kupanda. Wewe ndio unajua wakati wa kupanda. Wewe ndio unajua mbegu ile unataka kupanda ili upate mavuno yanaambatana na mbegu yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii habari ya kupanda ni season. Na as long as the world is intact, dunia iko sawa, haijaondoka, sisi tutaendelea kupanda na kuvuna. Mimi nachanga. If you want love, show love. Hiyo ni Biblia. Sisemi mapenzi hii ya mahaba kisirani, hapana. Kuna upendo wa Mungu. Ambia jirani yako kuna upendo wa Mungu. Agape. Wachana na hii ingine, wachana na hii ingine. Hiyo ni ya wale watu wanataka, lakini tunasema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hiyo haifanyiki siri siri, agape si siri siri. Iko faragani, iko wazi. Ikiwa watu wakupokee, wapokee. Ni kupanda. Ikiwa kwako hakuna mtu anatembea, uko karibu sana na mchawi. Aki. Tukiangalia kabisa, uko karibu sana. Watu wanakuogopa kiasi, hawataki kuja kwako. Mimi sitaki hiyo. Mimi sitaki hiyo. Unaona kuna watu unaweza gonjeka na ukufe kwa sababu hakuna mtu anakujaga kwako. Hakuna mtu anaweza koka koka. Kwa sababu wewe makucha hivi unaweza kuwa anybody. Si Mungu atusaidie sana na anisaidie. Peana, achilia. Season iko, majira iko ya kupanda. Na uendeleapo kupanda ndipo unapokea, ndipo unavuna. Asante. Hata wewe utabarikiwa hiyo, amen. Wewe ukikaa mkavu ukataka kukaukiwa tu. Hey, mimi nataka hiyo amen. Hallelujah.
Amen.
Sasa unaniangalia tu mkavu tu, hurudishi anything, body language unaonekana tu ni flat, hutabasamu nini? Hey. Hata unaweza fanya nizirai hapa, unaningevya tu. Si Mungu anisaidie na akusaidie. At least onyesha uhai. Geukia jirani mwambie onyesha uhai bwana. Mwambie Onyesha uhai, wacha kukaa hivi. Tulikuja celebration. This is a celebration of our Jesus, our Lord, our risen Christ. Hallelujah. Hako tena katika pango. Ndiposa lazima tupande na tuvune, kwa sababu hiyo ndio ufalme. Hallelujah. Hii habari hii ya kupeana, Genesis 22. Hii ndio nguvu inafanya dunia hii ipate ongezeko. Hello? This is a law that makes the world to keep on functioning. Increase. Harvest. Planting. Ikiwa hakuna upandi, basi hakuna kuvuna. Si unaona dunia itakuwa imekaukiwa sana. Imagine kukaa hiyo miaka bila kupanda. Si dunia itakuwa imekaukiwa sana? Tutakuwa njaa, naanza kupewa chakula. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yako ya mwili na ya rohoni. Ikiwa hupandi, unakaa mtu kukaukiwa kila wakati. Utaona watu wengine tu wako smooth smooth kwa sababu anakula. Alipeana, akipita hapa anabaiwa. Wewe ununui, hakuna mtu anakubaia. Unaenda tu. Lakini ukiwa unabaiaga watu wanakuambia kuja na huna kitu kwa mfuko, unaenda unararua. Ikiwa ni mguu ya kuku, kale kanakaanga hivi, unararua. Na huna kitu kwa mfuko, lakini kwa sababu ulipanda unavuna. Haleluya. Basi utakuwa ukimeza mate na ingine ni juku kwa sababu wewe hukupanda. Wenye walipanda, walitoa, walipeana, wanameza mate iliyo sawa. Anasikia ako sawa. Mungu atusaidie sana. Fungua mkono wako. Jirani yako, fungua mkono wako. Acha kisirani hii ya kugoza kulipo kupatia watu. Haleluya. Unajua ukipeana unazidisha, as you give you multiply ili upate mavuno. So hii dunia haiwezi endelea ikiwa hakuna kupanda na kuvuna. Ikiwa hakuna kupeana alafu na kupokea, itakuwa very boring. Imagine, very boring. Itakuwa dunia very boring. Hata kila mtu wote unapitana naye amekuja hii mkono, hii itakuwa baya. Hakuna mtu atakukusalimia. Unajua hata salamu ni kupeana. Kuna watu hawasalimiani. Na unajua mood yako vile ulivyo, you either you are attracting people, unavutia watu, unawaleta kwako, au una expel, unawaondoa. Kuna mahali najua kuna mzee alikufa kitambo. Akiwa hai kwake ungeenda. Alikuwa anakaanga na ile jora kubwa. Alikuwa amelicha madume ingine kubwa sana, ilikuwa imefundishwa mita. Hungeingia kwake. Siku ile alikufa, wakati wa maombolezo watu wanakaa kwa ukuta. Mimi nilikuweko na nikawauliza kwa ukuta. Hata siku ya nini? The day of the funeral. Nikawa brave enough nikauliza tu, hebu niambie kwa nini mnakaa huko hamtaki kuja? Mmoja akaniambia, we, na akianguka. Imagine mtu amelazwa amekaa mochari siku zote na watu hawezi kuja kwako, wanaogopa usiamke. Mungu atusaidie sana, kwa sababu mpeanagi mtu ambaye ni mzito. Alipoza unaona watu wanaendaka maziko, na hiyo kamchanga ya chimo haiendagi hata ikienda inaletwa yote. Kuna watu maalum wa kuleta hiyo mchanga karibu, na wanaleta yote karibu wakanyange, wa make sure you never come out of that place. Wengine ulikuwa wabaya sana kwao, ndiposa wanafunika kabisa na wanaangalia picha yako. Na wengine ndio mashabiki waingie kwa ile jeneza waangalie kama ni yeye, kama ni kaka yake au ni mtu mwingine. Ati wameenda kabisa hatarudi tena. Kaa na watu kwa njia nzuri mpendwa. Watalia wakati unaenda. Sio wale professional nini wale wanalipwa walie. Hapana, watu watalia. Si hata kuna wale walilia wakati wa Petro, wakasema huyu hawezi enda. Alikuwa anatuchonea mafurana, huyu haendi. Wakakataa.
Petro akakuja akafufua. Utafufuliwa kwa sababu ya matendo yako. Ukiachilia watu watasema huyu haendi, haki huyu Mungu haendi, arudi achone fulani. Sasa wewe watu watasema urudi ufanye nini? Na ulikuwa kisirani. Ameenda. Afadhali tukae hivyo. Ploti kuna hewa nzuri. Alikuwa kisirani, ameenda. Tutatue sawa sasa. Watu watakukumbuka na nini? What did you give? For God so loved the world that he gave his only son. Wewe utakumbukwa na nini? Ulipeana. Imagine. Mungu atusaidie sana wapendwa. Wakati wowote unaachilia, there is a spiritual force to multiply that. Kuna nguvu za kiroho. Nataka mtu aandike hiyo. Wakati wowote unaachilia, there is a spiritual force ya kuzidisha, to multiply that, kuongeza hiyo kitu. Haitakaa ikiwa moja, haitakaa ikiwa kaza bare, inakuwa multiplied. God in his own wisdom ako na nguvu ya kumultiply. A mystery to increase. Kuna siri ya kuongeza kabisa. Na hii siri ndio Mungu anataka tutap. Na inatoka wewe upeane na watu nao wakukujie. Achilia nao watu wakuletee. Peana nao watu wakuletee. Peana nao watu wakuletee. Peana nao watu wakuletee. Ikiwa hakuna kupeana, usingojee kitu. Kaa hapo ukiwa umekaukiwa. Hauna mtu atakupea. Asante. Mposa unaonaga hata ukiita watu, kuna watu ikiwa ni welfare, ni fundraiser, naona watu hawakuji kwa sababu wewe huendagi. Unakaa kwako kama umepigiliwa misumari. Kaa, kaa. Uondoki. Lakini ikiwa unaenda kwa wengine na wao wataamka. Na si mmoja ataamka, uliendea wengi watakuja wakiwa wengi, watawekelea kifuani, utasikia mzuri, utasikia kubarikiwa. Hallelujah. This is the principle. Na tuendelee kukaa katika hali ya kujielewa na kujifahamu ili tukaweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Hebu sikia hii. Wagalatia 6:7. Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that he also shall reap. Usidhihakiwe, usidanganyike. Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote nipandacho nitavuna. Si Mungu anisaidie sana na akusaidie. Ukiamua kupanda katika mwili, utavuna za mwilini. Ukiamua kupanda za rohoni, unavua au unavuna za rohoni. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hii naona kama ni nzito kidogo. Wakristo wanadanganya. Barokole. Bwana gani wanadanganyana? Eh? Sisikii. Wanadanganyana. Unaona hii madude hii masimu hii. Haki siku nyingine nilikamata mtu mkono nikarudisha simu chini. Anasema sasa niko karibu kufika Tana River. Tuko hapa tu Karatina tunakuja Nyeri. Ana watu wanacheka. Tuko karibu kufika Tana River. Watu wanacheka. Nikasikia simu nini mkono nikarudisha simu. Akaniangalia nikamwambia wewe acha kudanganya. Imagine. Na ukidanganya ukiwa hii ni building kubwa, unasema uko Nairobi na ni uzunguke hii nyumba mkutane upande ule mwingine, kwani wewe utakuwa hewa umetoka Nairobi na umefika Nyeri? Mtu ambaye ameokoka, ukisikia simu yake inapiga simu ni nyimbo ambazo ringtone ambazo ni za mbinguni, lakini mdomo yake na akili zake anapanda kitu kingine mbaya. Ni mbaya. Wapendwa, tusipande mambo mabaya. Na wamama hapa ni waombeeko kidogo. Niruhusu ni waombeeko kidogo. Wacha kuambiaga mume wako, hii sukari ilimalizika, majani ilimalizika. Mwambie tunatakiwa tuongeze sukari, tuongeze mboga, tuongeze majani.
Wacha hii neno ilikwisha. Pana. Hiyo kitu inashtua mzee. Kwani hakuna kitu ya kula. Lakini ukimwambia kuongeza is a polite way, mzee atajitoa, yaani atajituma na ataleta. Na hiyo ni kupanda. Kwa sababu mzee akiwa hata kasirika, unaona mambo inakuwa mazuri. Asante. Inakuwa mambo mazuri. Unajua kuna wadada wengine ni wasichana hawajaelewa, hawajaolewa, hawajui. Ndipo sasa niangalie, ilikuwa ni kuna kuaga hii mambo. Utajua tu. Mwambie tu aliye karibu naye, mwambie utajua tu. Utajua tu. Jifundishe kusema tuongeze, tuongeze hii, tuongeze mandizi, tuongeze sukari. Sio kila wakati hatiri hakuna. Na vile nasahau na hii lugha ya mama. Sijui lugha yako ya mama, lakini hii inakuwa nzito. Ili tubarikiwe mtu na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Wakati unapeana, when you give, hupotezi. Actually giving, ukiachilia inakusaidia because baada ya muda sio mbali sana, hiyo kitu ina bounce back to you. Give it shall be given unto you a good measure. Inarudi tena, inarudi tena kwako. Haitarudi vile uliachilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Itarudi ikiwa na ongezeko, kwa sababu Mungu si mdhalimu. Na utakuwa umebarikiwa na utakuwa umeinuliwa. Bwana atusaidie sana. Ni kumaanisha nini? Ukipeana, when you give, actually doesn't mean that giving what you give leaves your destiny. It is an investment. Tunasema ni kuwezekea, unakuwa mwekezaji. Si ndio? It is an investment. Ni kama ununue plot hapa ikae miaka 5, ulinunua 200,000, inakuja milioni 1. That is an investment, an increase. Kwa hivyo ukiachilia inarudi kwako ikiwa baraka nyingi. Na mtu anakuwa mtu mkubarikiwa. Na Wakristo tukipeana, haki mambo itakuwa mazuri sana. Siku ya leo niongee tu aina mbili tu ya kupeana au ya kujitolea katika madhabahu ya Bwana. Number one is an offering. This is a type of seed you plant when you go to the house of God. This is a type of a seed you plant when you go to the house of God. Practice it. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niwaambie, niwafundishe kidogo altar etiquette. Usiwahi. Kuna wakati nilikuwa kanisa fulani nikaona hiyo maneno. Ati mtu anakuja pesa anangojea watu walete, na yeye anakuja na noti yake sijui ni ya mia, ni 1,000. Anakuja anafanya change hapa. Nilikuwa nataka kutoa 200, anahesabu, anaweka yake ndani. Nani ambaye alikuwa kanisa kama hiyo nilikuwa? Kwani ni asanti, asanti. Nikasikia huzuni ikiwa ni mimi tu. Hawa wengine hawajakuwa kanisa kama hizo. Kanisa zao ni sawa sana. Lakini ni mzuri, ni mzuri. Hawa watu mtu akiona anakuja kufanya church hapa ni kufanya kustukia. Hapo amepanga kuja church. Jipange vizuri unakuja church. Hii ndio sadaka yangu. Hii ndio fungu yangu la 10. Hii ndio dhabihu yangu. Hii ndio love offering. Hii ndio mbegu yangu. Kwa sababu wewe ndiye unajua. Ukiona mtu amekuja hapa kutafuta change, huyu hajaokoka vizuri, hajui Yesu. Na mimi nilisema nikikuona ukifanya hiyo hapa, haki itakukemea kuliko pepo. Itakukemea sana sana sana. Ukiweka kwa kikapu huna ruhusa ya kuchukua tena, si yako. Wacha kuleta nini unajizi hapa. Don't defile the altar. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Jipange. Ambia jirani yako jipange. Sio kupurukuka tu. Hata wengine mtu anapurukuka tu anakuja kwa kanisa. Hajaoga mwili. Unakaa na watu karibu na wewe wanajaribu kuangalia. Lakini nini hii? Nini hii?
Na ile makoroni ulifanya hivi the whole week yanapinduka, yanakuwa yakichangana na ile inaitwa jasho, yanatoa ingine mbaya. Ni vizuri kuoga wapendwa. Si maji iko mingi sana. Na tena kulikuwa na mvua ikagarika. Oga tu, oga tu. Ingia kwa bathroom, oga tu. Msikaona kama ninaambia vibaya. Mimi naongea kitu najua. Haki kuna mtu anaweza ingia matatu, watu wote wanachukua mask, wanauza. Kwani mask, nani anauza mask kwa gari? Kwa sababu umeingia na climate nyingine. Oga. Na wanaume wakubali kuchange nguo. Hapo ndipo tuko na kisirani. Wakubali kuchange. Hebu sikia. Deuteronomy 16:16. 3 times in a year shall all your males appear before the Lord your God in the place which he shall choose, in the feast of unleavened bread, and in the feast of weeks, and in the feast of the tabernacles, and they shall not appear before the Lord empty. Piga mstari hapo. They shall not appear before the Lord. Wewe ni born again mlokole na unakuja kanisa tu kukutana na Mungu wako empty handed. Kwa hiyo wiki yote Mungu nimekuja tu hujanibariki. Hata kuna dini nyingine na kweli nimepitia dini nyingi. Hii dini, lakini wewe usifuate hiyo dini nilikuwa, usifuate hiyo. Hii dini ilikuwa funny. Ati mtu amekaa wiki nzima au mwezi, anakuja tu ati yeye ajihothe, awe ndio offering. Anakuja ati anaguza madhabahu. Mungu nione tu sina kitu. Yaani sarakasi zingine za kidini, Mungu anisaidie tu. Na mtu anakuja church na ukiona vile amevaa ati hana kitu. Hakuna mtu anastahili kuja kanisani bila sadaka. Lazima ajipange. Hata huku majamani wanabebaga mayai tatu, anabebaga gorogoro tatu au nne na mahindi, anabebaga malenge, pumpkin, anakuja naye. Mwingine anakuja na kuku na mwingine anakuja na bata au mbuzi. Lakini wewe unakuja tu hivi tu mjuzi. Imetoka katika mawe kwa sababu kuna joto. Unajua lizard hatokagi kukiwa na baridi. Unatokelezea tu unakuja church umesimama. Hakuna kupeana. Hii si ukawaida, hii si desturi. Hii ni mbegu unapanda. Na hii mbegu inamea na italeta mavuno na wewe unaenda kupokea. Ina bounce back kwako. Hatupei Mungu. Nani alikwambia Mungu anataka? Ameweka hizo kanuni to practice hizo kanuni hizi tubarikiwe. Sisi. Sio yeye. Yeye ni mbarikiwa. Vitu vyote ni vyake. Zaburi 24 mstari wa kwanza. The whole world and the fullness thereof belongs unto the Lord. Hata wewe, hata mimi. Lakini anataka to practice ili tubarikiwe. Hebu ongea jirani, muulize, unakuja kanisa bila sadaka? Au unakuja kusalimia madhabahu ati nikuoza? Muulize tena, muulize tena. Na uangalie uso, utajua yule ambaye haletaki. Haki utajua tu, jiangalie hivyo tu. Ni hatari sana, ni hatari sana. Si ni Biblia imesema? Hii ni amri mpendwa, lazima tuelewe. Na amesema nini? Mungu ndiye atakuonyesha mahali unastahili kupeleka. He will choose a place for you. Kwa hivyo lazima kuwe na madhabahu ile Mungu amekuonyesha. Sio anywhere. Ati unapita huku unakuta mtu anahubiri. Mtu ambaye hata kumwangalia hivi hana Mungu na unatoa tu. Pesa zako zitafungwa. Usitoe anywhere. Kuna mahali Mungu amekuonyesha. Hawa watu hakuombeako wakati uko na shida, hata wakuji, hawabatizi watoto wako au wewe, hawajadelegate mtoto wako. Imagine. Na hapo ndipo unaendaga ati kwa sababu kanisa yake ni ya mawe. Mungu si wa mawe. Ambia jirani yako Mungu si wa mawe. Hata niona watu wengine wakibarikiwa, mtu anasema sipati, unajua kanisa hiyo hakuna parking. Na gari yangu sitaki ikae kwa barabara. Hakuna parking. Na kanisa yao ni ya mabati.
Let me talk to somebody. Mahali Mungu alikubarikia, heshimu hiyo madhabahu. Heshimu hiyo madhabahu. Heshimu Mungu wa madhabahu hiyo. Kuna watu wameondoka katika madhabahu kiholela, na mimi sijazuilia mtu. Ukiniambia unataka kuondoka, haki ninaombeanga watu. Naombea tu na nawabariki waende. It is true. Naombea watu waende. Kwa sababu ukiondoka tu na hujaachiliwa, ungali unakaa katika ile madhabahu kwa kiroho. Unaenda huku unainua madhabahu zingine, unainua sijui unainua madhabahu sijui unafanya nini, lakini madhabahu yako ingali inakusemesha, inazungumza kwa niaba yako. Na ndiposa unaona mtu anaenda hafanikiwi. Tujielewe. Mungu ndiye amekutafutia mahali madhabahu. He has chosen a place for you. Mahali utapeleka sadaka yako. Na nimesema Biblia imetuambia usikuje mikono mitupu. Na mahali unaenda usiache roho yako nyumbani. Let your heart be there. Mahali roho yako iko, that is where your treasure is. Ikiwa roho yako umeiacha mahali ingine, ni mwili tu unakujaga kanisani, haki hakuna kitu unapeanaga. Kwa sababu unapeana tu kwa sababu ni kikawaida, unatoa tu. Na hiyo ndio roho ilikuwa na yule anaitwa Kaini, brother yake Habili. Kaini alienda tu kwa Mungu kutoa tu. Na unajua baba yake ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu. Kwa hivyo alikuwa anajuana na Mungu face on face, face to face. Na unaona kijana Kaini alikuja tu kidesturi. Mungu akamwangalia akamuuliza, na wewe Kaini, kwa nini unaonekana uso wako umekujamana? Kumaanisha roho yako si safi. Kama ungekuwa na roho safi ukitoa, si dhabihu yako ingekubalika, si matoleo yako ingekubalika. Akamwambia chunga sana, kwa sababu naona uovu unakungojea kwa mlango. Moyo utoe ukiwa na moyo wako uko naye hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo 5 mstari wa 23, 24. Ikiwa hujasikizana na mtu, kuna mtu mmekosana, ulete dhabihu hapa. Biblia inaniambia nini? Weka chini hapo, usiende kwa madhabahu, rudi nyuma, sikizana na yule mtu, msamehe, msameheana. Kuja chukua nini sadaka yako, dhabihu yako, leta kwa madhabahu, itakubalika. That is the principle. Kwa hiyo saa ingine tunatoaga tu dhabihu na sadaka inakuwa kiolera ada. Ambia jirani yako kiolera ada. Haingii kwa sababu hiyo imepotea. The principle is wasamehe, dhabihu yako itapokelewa. Ni dhabihu ya hali ya juu sana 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 wakati unaleta matoleo yako, the offering. Na hapa hapo ndipo mtu hubarikiwa sana. This is where the blessings are. Na hapa ndipo watu wanatoaga shilingi, mashilingi. Hebu uliza jirani yako, shilingi ni nini naweza nunua kwa duka? Hata kwa supermarket unapewa peremende. Hawana hiyo mashilingi. Hiki ukinunua kitu iwe ina balance, hawana mashilingi. Wanakupea sweets. Hata hawa watoto wadogo ukiwapatia shilingi hawezi chukua, anakuambia hiyo haiwezi nunua kitu. Na unaona unapea mtoto wako shilingi alete kanisa. Imagine wewe, eh? Geukia jirani umwambie wewe unapea mtoto wako shilingi alete, unamtrain nini? Unamtrain nini? Na wapenda tuondoe hii shilingi 50. Ambia jirani yako tuondoe hii shilingi 50 ni ya barabarani. Mwambie ni ya barabarani hiyo. Tunaionaga huku barabarani ikipeana na matatu. Hiyo usilete hapa. Mwambie usilete hapa 50. Na mimi sisemi mbaya. Haki sisemi mbaya. I'm training you. Hiyo noti hata ukipewa change mahali, ndio ile noti imetumika vibaya sana. Imekujikana kabisa, kama ipoteza nini sura, ni kabaya. Ni wangapi wataniunga mkono? Ni kanoti baya sana. Ni wangapi wameiona hiyo 50? Baya sana. Kama finya finyika. Mwambie inuka kiwango. Koma kuanzia mwaka ile ingine. Ona mwaka ile ile ingine before corona ugali natoa 50.
Hii 50 ichidiliwe itakuwa nini mara tatu? Si ni 150? Na kama ingekuwa 100 ichidiliwe mara tatu hivi itakuwa ngapi? Na kama ingekuwa 200 ichidiliwe itakuwa ngapi? Sasa nani anaendaga hasara? Kweli, hebu tuulize kabisa. Nani anaendaga hasara? Si ni moja kutoka 50? Basi tuache ujinga wa kiroho ili tubarikiwe mapendo. Kabisa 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 kabisa. Hii ni kanuni, this is a principle, this is a principle. Na mtu akipata eka moja, mwingine apate ka quarter 50 by 100 na mwingine eka 10, nani anabarikiwa zaidi? Nani anabarikiwa zaidi? Si wa eka 10 anafuatwa na eka moja na kahawa. Ka hivi pia atavuna hata hiyo, hata punda huwezi tafuta ati nimevuna punda ikuje inisaidie. Utabeba tu vile ulileta. Lakini wa eka moja atatafuta punda au pick up. Yule wa eka 10 atatafuta maroli ile kubwa ya miguu 24. Hivyo ndivyo utabarikiwa. Haleluya. Sadaka tuiheshimu sana. Asante. Hiyo ingine ya pili ni hii. Inaitwa Kingdom Investments. Hiyo ni kutoa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ni gani pastor? Hiyo ni wakati tuko na mjengo, kama leo tunanunua chuma, tununue mabati, tunaendelea tununue mawe. This is kingdom investment. Tunanunua sound system, kingdom investment. Hata wengine wananunua mchungaji wao nyumba, kingdom investment. Wakati tunafanya hivi, ni wachache sana wanaelewa. Kiwa kuna mchango wa kununua chuma za kuinua kanisa, unaona mtu ndio saa hiyo ndio anaenda kusalimia nyanya yake ambaye anakaa ile town nyingine. Analipa shilingi 300, naenda kuangalia nyanya yake na anarudi na 300. Na nyanya yake si pastor. Abisha yako nyanya yake si pastor, si bishop. Kwa hivyo ile wanaenda kuongea pale si mambo ya church, si mambo ya wokovu. Wanaenda tu mambo ya familia. Kingdom investment. Wakati unaangalia tu, unaangalia kanisa, unaona na mimi naenda kununua ile thermos inahitajika. Kingdom investment. Unaangalia hivi kama vile sasa ninatoa jasho, unanunua ile fan. Kingdom investment. Hiyo hakuna mahali imeandikwa ati utoe. Wewe ndio unafikiria na unaona mahali iko pengo. Ile ambayo imetajwa unaendana vile imetajwa mradi wa kanisa. Ingine ni ya kujituma. Wacha kukaa hivi tu kanisani umekaukiwa. Ni nini kanisani hii? Look around. Ambia jirani yako look around. Ni nini inaweza kuzungumza? Ni wewe uliitoa haki. Ni nini? Hata hiyo kiti unakalia inaweza kuuliza swali. Umenikalia hiyo miaka yote. What are you? Wewe na mimi na wewe ni nini? Na unajua Mungu ni wa maajabu. Si punda iliongea? Na mbona unaniangalia unafikiri kiti haina masikio na mdomo? Inaweza ongea. Joshua 27 24 27. Joshua akaambia wale watu wake, hii maneno Mungu ametubariki naye, mkikosa kuyafanya, hii mawe imeshuhudia itazungumza. Hata mawe iko na masikio na mdomo. Kwa hivyo hata hii kiti iko na masikio na mdomo. Ni nini inaweza kuzungumza kwa niaba yako kanisani ati kwa madhabahu ni ya kwako? Na hii ni swali tunastahili kujiuliza. Kingdom investment. Hebu uliza jirani yako ni nini? Ni nini? Na mimi sikuulizi hata ukileta kiti uandike jina yako, haki ni nzuri. Ni nzuri. Baraka zitakuja kwako, hazitakuja kwako, kwangu ni zako. Kwa sababu uliona haja katika madhabahu. Matthew 6:20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo Wala kutu, wala wevi hawavuji wala hawaibi. Lay up for yourself treasures in heaven. Lay up your treasures in heaven. Kuna hazina unaipeleka mbinguni mahali ambapo hakuna waizi, nundu, kutu. Na hii ndio tumesema ukijituma tu naona mambo inakuwa mazuri. Kuna pesa zingine zinakuja katika maishani mwangu, maishani mwako, haitahesabika kuwa kama fungu la kumi, kama sadaka au love offering. Ni kitu tu imekuja tu kama bonus. Kitu imekuja tu, baraka zimekuja. Usikule yote. Kuna ya Mungu. Ambia jirani yako kuna ya Mungu. Usikule yote. Gawa ile mgao kulingana na roho yako. Ndiposa tukasema kupeana ni moyo, kutoa ni moyo. Gawa, kailete kanisani. Hii ni kitu ilifanyika na unisikie. Mshirika mmoja akauza ploti yake tauni kubwa sana. Mama, ile chondo inaonekana ni chafu, akaweka milioni 7 akabeba. Ni mama mkongwe, akakuja church. Pastor alikuwa busy. Ambia jirani yako busy. Mama akasema anataka kuona pastor. Mama uzao akasema hapana, he is very busy, very busy. Ako busy sana. Mama akakaa 1 hour, akakaa ingine, akaondoka pole pole, akaelekezwa na Roho wa Bwana, akaenda kwa kanisa kingine, kalikuwa kama bati tu. Akasema anataka kuona pastor. Ambia, oh, why not? Atasimamia shughuli wa kuone. Mgeni na hamjui. Akaingia na chodo yake kwa ofisi. Akakaa chini. Pastor akamuuliza, mami unataka nini? Akamwambia mimi sitaki kitu. Nimekuja kukusalimia tu. Mimi naendaga ile kanisa ingine ile. Si unaiona eh? Na Mungu amenibariki. Na mimi kwa vile naheshimu Mungu, nataka kuleta matoleo yangu ya fungu la 10. Na iko hapa kwa hii chondo. Akachukua akapatia pastor. Pastor kama hangekuwa ameomba. Unajua pastor alikuwa ameomba Mungu amfanyie muujiza angezirai. Lakini mtu akiwa ameomba na ameomba Mungu wa Israeli, Elohim Yehova, ako na ujasiri kwa sababu ako na tarajio ya kupokea. Aliachilia maombi, akaomba Mungu, sasa ni mavuno inakuja. Ambia jirani yako kuachilia maombi, tarajia mavuno. Na mavuno inakuja physical. Sasa akaangalia, hai, pesa zimepakiwa maelfu na brada inafungwa inafungwa inafungwa. Mama akamwambia, milioni 7, 7 million. Hata wewe kama ungekuwa pastor ungejikuna. Si ungejua uko na Mungu. Pastor akaamka, wakajenga kanisa nzuri, alikuwa haendeshi gari, akaendesha gari nzuri, kanisa ikabadilika, sound system, kila kitu. Mama akawa mshirika pale, kwa sababu lazima ufuate investment yako. Haleluya. Huwezi panda mahali alafu unaondoka tu na acha watu wakijivijali. Kaa hapo, kula na kunywa pale na wale watu wamebarikiwa pamoja na wewe. Karibisha hewa yote. Usiache kukaribisha mtu. Sasa uliletewa milioni 7. Si mambo hewa imebadilika. Tujipeane. Kuna pesa ambazo ni za Mungu. That is what I'm trying to emphasize. Kuna pesa ambazo ni za Mungu. Kuna mali ambayo ni ya Mungu. Na wewe ndiye umepatiwa uwe manager, wewe wakili wa kuziangalia. Na Mungu akihitaji ni wewe ataongelesha uilete. Watu wengine by the way hawasikiagi sauti ya Mungu. Akisikia aleta anasema, "Hey devil, leave me alone. Wacha shetani, wacha, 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 wacha." Na ni Mungu anataka ubarikiwe. Sasa shetani anaingilia wapi na kubarikiwa? Mungu anakuacha tu kwa sababu ameona hujakomaa, hujajua tofauti ya Mungu na devil. Imagine, hata hujui. Si kila kitu ni pepo, ni shetani.
Pata tofauti. By the way, naona watu ni kama wamekasirika. Yaani hii mafundisho pastor anaelekea wapi? Anataka tutoe nini? Hakuna kitu mimi nataka utoe. Wewe ndio utabarikiwa, sio mimi. Mimi najijua, ninatafuta uhai kama wewe, najua mahali ya kutoa ili nibarikiwe, na wewe jua mahali yako ya kupanda ili ukavune. Haleluya. Ukifurahi mimi sitakuweko, na mimi nikifurahi hutakuweko. Haleluya. Na ndiposa unaona, Mungu anisaidie sana. Hapo angalia kama kuna mtu amebeba bakora, mkongojo au mawe. Habari ya kufundisha watu pesa na kutoa, watu wanakasirika sana. Why? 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 Ni kwa sababu shetani anajua ameachilia kisirani, ameachilia rebellion ili usisikie hii maneno iingie kwako ili ukabarikiwe. Lakini hii tunakataa katika hii madhabahu. Bia jirani yako tunakataa. Mwambie tunakataa. Inua mkono sema, Baba, katika jina la Yesu, kaachilie umande wa mbinguni, hii roho yangu iyeyuke, nikaweze kupokea mafundisho ili nikabarikiwe, nikajua jinsi ya kupeana ni kupanda, ndiposa na mimi nikapokea mavuno. Bwana kanisaidie, ewe Roho Mtakatifu kanisaidie katika jina la Yesu. Wacha kukasirika. Hii ni kanisa naona mamilionea. Wako wapi pastor? Mimi naona, sioni tu watu wachache, naona watu wengi, watu wamebarikiwa, watu ambao wameinuliwa. Si Mungu aachilie idea katika mawazo yako, uunde biashara, ufanye biashara inaunda mamilioni ya pesa. Si upokee hiyo habari, si upokee hiyo climate, si utembee na hiyo climate. Njia zako zifunguliwe, mbingu yako ifunguliwe, ili ukabarikiwe, ukapendeke mahali popote unaenda, uso wako upendeke, upate kibali. Ukifungua mdomo kuuza chochote, watu wanakuja wanapanga laini, unauza bidhaa, unarudia zingine, unapenya, unapenya, unapenya katika jina la Yesu. Si Mungu tu akupatie mteja mmoja tu akuje na mamilioni ya pesa, akupatie idea ufaulu kimaisha. Haleluya. Nice. Ni kupeana tu. Mwambie jirani yako peana. Achilia. Mwambie achilia. Mwambie achilia. Na wewe ukiachilia unapokea roho. Roho ambayo ni ya kupokea, roho ambayo ni ya mavuno, kwa sababu ulipanda. Roho ya kuvuna ifike kwako, roho ya kuvuna ikuangukie, kusudi na wewe uvune katika jina la Yesu. Hakuna hasara kwa Mungu, hakuna hasara kwa Mungu. Ukipanda utavuna mia kwa mia, 100%, kwa sababu ni maandiko. Haleluya, haleluya. Swali sugu ni hii: how do you commit yourself to the work of the ministry? Unajicommit vipi kufanya kazi ya Bwana katika hali ya matoleo yako? Unapanda nini? When your heart is in God, his heart is in you. Wakati roho yako iko ndani ya Mungu, naye roho ya Mungu iko ndani yako. Hakuna kitu utazuilia. Abrahamu akaachilia. Ambia jirani yako, Abrahamu akaachilia. Mwanawe wa kipekee kama yule Yesu akaachilia. Na akaonyesha mlima moja mahali ataenda kuweka kuinua madhabahu, akaenda. Na wewe achilia. Mungu anaenda kukubariki. Haleluya. Hata nyumbani wacha kuficha ugali. Unajua ugali ya ile ya unga ya nyumbani, wacha hii ingine hii ya duka hii. Ukiipika vizuri iko na kaaroma ingine. Hiyo ukificha mtu anasema, wacha ugali, kuna ugali mahali. Wacha kuficha. Wageni, karibisha wageni, mnakula pamoja. Shiriki. Ambia jirani yako, shiriki chakula na wageni. Usiniambie kuna njaa. Mtu hatoi kwa sababu kuna njaa. Ni moyo. Hata kukaribisha wageni nyumbani ni moyo. Kuna mama wengine hata ukiingia kwa anakufukuza. Ameondoka tu. Hata kikombe ya chai anakuambia tu mzee ameenda, hata hajaenda mbali sana. Umepitia njia gani? Mmekosana kidogo tu. Anakufukuza.
Na hujui unaweza mwambia kaa ukunywe kikombe ya chai, sema nilikuwa namletea hii pesa zake. Kwani pesa ya mzee na yako si ni moja tu? Si mahali mlikuwa mmekwama mmeondoka. Lakini ukifukuza yeye, utamwambia tu enda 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 tu. Wapendwa, nataka nimalizie na kusema hivi. Kwa heshima yote, tuzoee kuachilia. Peana tu. Simama na madhabahu. Ikiwa kuna mtu jirani na una kitu anahitaji, sisemi wewe ni Red Cross, lakini at least achilia, achilia tu. Haleluya. Achilia tu. Sasa nikiwaangalia hivi rohoni, Roho wa Bwana, kuna mtu ameongeleshwa na Roho wa Bwana. Hapa tu, hapa tu. Na tuko kanisa moja tu, lakini Roho wa Bwana ameongea na watu. Wengine watatoka tu wakiwa wamekaukiwa, God forbid. Hawakupata unyevu wa mbinguni, wakapata kaufunuo. Kwa sababu mtu anapima, sijalipa fees, sijalipa, mwalimu alisema hii, lililili, lililili. Nimewaambia kuna mali ya Mungu na iko ndani yangu na iko ndani yako. Usipoitoa Mungu anaikujia. Na ana njia nyingi ya kuikujia. Sitaki kuingia katika hiyo mafundisho. Hebu tusimame. Nipende tu, wacha kuniangalia.